Najisikia furaha sana kwa sababu kwanza mimi ni mzawa, inapotokea Madenge Magomeni Makuti, mimi ndio nilipo nyumbani. Sema mimi mfanya biashara, mwaka jana sikuwepo, nilikuwa nimesafiri, nimeenda Mozambiki, South Africa kutokana na harakati za kimaisha, ila mwaka huu nimerudi na ndio matakia mechi ya kwanza nimetamshamsha na mpaka leo tunachukua kombe nusu fainali. Waandishi habari aliniwaambiaje, kama nitafungwa Madenge nitatembea uchi, lakini kwa nini? Najiamini, moja, timu yangu iko vizuri; pili, bosi wetu hana matatizo; tatu, sisi washabiki tuna shauku kubwa kumsababisha au kumshawishi mchezaji mpaka acheze vizuri. Siri ya mafanikio, kwanza kikubwa, bosi wetu Madenge yuko vizuri. Sikufichi ndugu mtangazaji, bosi wetu Madenge yuko vizuri, mchezaji alilipa mpaka 300,000, 400,000. Moja, pili, kamati ya ufundi iko vizuri. Tatu, washabiki kama unavyoniona mimi Isa Kinyanya, shabiki wa Madenge, tunajitolea kwa wingi, kwa hali na mali, ili mradi timu yetu ipate mafanikio, na ndio kama unavyoona leo, ndugu mtangazaji, niliwaambia Clouds FM, dadangu nani dadangu nani Dina Clouds FM, nikongea na nani yule Jose Mara, ushaona, niliwaambia Madenge tuna asilimia kubwa ya kuchukua kombe, japo Shaffih Dauda atashangaa, lakini Shaffih Dauda anajua Madenge liko na 100%. Kibango niliwaambiaje? Kibango mimi nitakubangueni. Kwa nini nitakubangueni? Naamini timu yangu iko vizuri kama ninavyokuelezea, kuanzia wachezaji hadi sisi washabiki kama unavyotuona. Mimi ni baba wa watoto wawili na mke na watoto, lakini nimejitolea kushabikia Madenge na ndio maana nimejichora kombe la Madenge. Kwa nini? Mimi mchawi umeona nimejichora Madenge bingwa kombe. Kwa nini? Niko na imani na uhakika kwa hali na mali kutoka na timu yangu naiamini, bosi wetu tunamwamini, nilikuwa najua kombe tutachukua.
Na siku zote nilikuwa nikiongea Madenge haina mbambamba, Madenge iko vizuri, kila mechi fainali, na niliahidi leo tutashinda. Nadhani Klaus walikuja walinioji pale, sikia raha sana, na nishaojiwa na Klaus, hii mara ya pili mnanioji tena. Madenge hatuna mbambamba, Madenge hana shombovu, maokoto yapo na tuko vizuri, tunajiamini tena vibaya mno, tuko vizuri, tunajiamini na lazima tutashinda.